Kwa majina naitwa Michael Hamisi Mnyali, kocha wa Mbeya Kwanza. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Mbeya City katika uwanja wa Majimaji Songea. Kubwa zaidi ni maandalizi ambayo tumeyafanya kuelekea mchezo dhidi ya Mbeya City hapo kesho. Sisi kama Mbeya Kwanza tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Bahati nzuri tumepata nafasi ya kuwaona Mbeya City katika michezo wao ambayo wamecheza. Kwa hiyo tumechukua somo kubwa kujifunza yale mazuri waliokuwa nayo, kuyafanyia kazi, lakini hata yale mapungufu ambayo wanaonekana wanayo, basi sisi tuyafanyie kazi tuweze kupata mchezo. Kwa hiyo ni matumaini yetu makubwa, vijana wako vizuri na wametuelewa benchi la ufundi, na tunaamini tutafanya vizuri.
Kuna swali?
Yes, mwalimu, hii ni dabi. Ni dabi ya Mbeya City dhidi ya Mbeya Kwanza. Japo kwa sasa Mbeya Kwanza wako Songea. Mbeya City iko katika level ya ligi kuu, lakini Mbeya Kwanza ipo katika level ya ligi daraja ya kwanza. Exposure zenu ni tofauti sana. Nini ni kwa namna gani umeweza kuwajenga wachezaji wako kuelekea katika mchezo huo? Pasi kujali kwanza udabi wenye kauli ya kwamba dabi haina mwenyewe, lakini ukitazama pia katika mizania mko level tofauti.
Kikubwa kweli tuko level tofauti, wao wako ligi kuu, sisi tuko championship. Lakini katika nafasi FA tunashukuru kwamba inatukutanisha vilabu ambavyo vinacheza ligi tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa nadhani kwamba kila mchezaji anatamani kufika pale ambapo wako Mbeya City au zaidi ya pale. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kwamba kila mchezaji atapambana kuonesha uwezo wake, kuhakikisha anafanya vizuri. Kama unavyojua ni ligi ambayo inaoneshwa, inamtangaza kila mchezaji. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi ambayo haina maslahi. Kwa hiyo naamini vijana wangu watafanya kazi vizuri zaidi, tuweze kufika hatua ya mbele zaidi ili kila mchezaji apate nafasi ya kuonekana.
Kila timu huwa inakuwa na malengo. Kuna malengo ya kuwakilisha kimataifa, lakini wengine wanaweza kuwa wako katika level hii ama raundi ya tatu kwa sababu tu wamepita katika mazingira tofauti. Ninyi malengo yenu katika mashindano haya ni yapi?
Jambo la msingi kikubwa kwamba moja, kwamba malengo ya mashindano tunahitaji kwanza tuitangaze timu. Kama unavyojua sisi tuko championship, ni ligi ambayo haionekani mara kwa mara. Kwa hiyo tunahitaji kufika mbali zaidi ili timu tuitangaze. Kwa hiyo kama tutafika nusu finali mpaka finali, lakini hatuna malengo ya kusema kwamba tukichukua ubingwa. Ikitokea tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini malengo tufike mbali zaidi ya hii hatua ili tuendelee kuitangaza timu, wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Uwepo wa Mbeya City ligi kuu na nyinyi Championship unafanya mchezo huu na umuhimu gani?
Ugumu wa huu mchezo kwanza ni timu zote ambazo tunajuana. Ukiangalia walimu tunajuana, wachezaji wanajuana, lakini ni timu ambazo toka zimeanza kukutana ni michezo imekuwa ni migumu sana. Kwa hiyo nakumbuka hata msimu wa mwaka jana kabla hatujashuka tumecheza michezo miwili ambayo yote tumetoka kwa sare. Kwa hiyo tunatumaini kabisa kwamba mchezo huu utakuwa ni mgumu, lakini sisi Mbeya Kwanza tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Sema na mashabiki sasa wa
Mbeya Kwanza.
Kikubwa mimi niwaombe kwanza mashabiki wa Mbeya Kwanza ambao wako ndani ya mkoa wa Songea, kwa sababu sisi ndo timu yao Mbeya Kwanza, tunawakilisha mkoa wa Songea. Mimi niwaombe wajitokeze kwa wingi sana, kama ambavyo tumepata ushirikiano kutoka kwenye serikali, chama cha mpira, na matumaini makubwa kwamba hata mashabiki wao hivyo hivyo wanatuunga mkono kwa asilimia kubwa. Na bahati nzuri tuwashukuru kwamba toka Mbeya Kwanza imefika hapa hatujaifanya vibaya wala hatujai tuangusha. Kwa hiyo mimi niwaombe waendelee kujitokeza kwa wingi, kwa sababu wao ni wachezaji wa 12 na hakika tutafanya vizuri.
Mohamed Kapete, mchezaji wa Mbeya Kwanza. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mazoezi ya mwisho salama. Kuhusu mchezo, tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunaiheshimu sana Mbeya City. Wana walimu wazuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo mchezo hautakuwa rahisi, lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo inshallah. Kila kitu kitakuwa heri.
Mohamed, ulikuwepo katika timu ya Mbeya Kwanza hata msimu uliopita, kwa maana ulicheza ligi na pia una uzoefu wa ligi kuu na unakwenda kukutana na timu pia ambayo yenyewe bado ipo katika ligi kuu. Kinachotofautisha ni madaraja tu. Ninyi kama wachezaji, mchezo mkikaa katika kupiga story kuzungumzia mchezo na Mbeya City kwa ujumla, huwa mmeweka katika mizania gani?
Sisi kama wachezaji tunakaa tunazungumza kila siku. Tunaiheshimu Mbeya City, ina wachezaji wazuri na walimu wazuri. Kwa hiyo lazima tufanye kazi ili tupate matokeo.